Kuelekea Kariakoo Derby Jumapili, huku unapigwa kama ngoma, kule unapelekewa pumzi ya moto. Usiyempenda kaja, ndivyo unavyoweza kusema muda huu, zikiwa zimesalia takribani saa 48 tu kutoka sasa, kabla ya shughuli mbalimbali kusimama ili kupisha tukio kubwa la Kariakoo Derby. Mchezo huo mkubwa unazikutanisha timu kongwe za Tanzania, Yanga na Simba, unatarajiwa kuwa wa pili msimu huu baada ya ule wa Ngao Jamii Yanga kushinda mabao 2-1. Kuelekea mchezo huo unaotarajiwa kupigwa kuanzia saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuletea baadhi ya vita kali za uwanjani ambazo zitatetea kauli mbiu maarufu za watapigwa kama ngoma ya Yanga na watapelekewa pumzi ya moto ya Simba. Yannick Bangala na Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa, Phiri ndilo jina maarufu zaidi. Hii ni kwa sababu ameifungia Simba mabao 9 katika michezo 9 ya kimashindano aliyochezea. Phiri hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichofungwa mabao 2-1 na Yanga kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii mwanzoni mwa msimu huu kutokana na majeraha, hivyo ni dabi yake ya kwanza akiwa na Simba. Kufuatia kutetereka kwa kiwango na nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto, huenda Bangala akalazimika kucheza kama mlinzi wa kati, nafasi ambayo pia huicheza kwa ufasaha na bila shaka kwa ubora Phiri. Bangala ndiye atapewa jukumu la kuhakikisha nyumba ya Yanga haingui. Stephane Aziz KI na Mohamed Hussein. Huu utakuwa mchezo wa kisasi kwa Zimbwe na rekodi kwa Aziz KI, kwani sio mara ya kwanza kwao kukutana, ambapo kwa mara ya kwanza walikutana mara mbili kwenye hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika msimu uliopita, kabla ya Agosti 13 kukutana tena kwenye dabi. Mara zote tatu Aziz KI alimwendesha sana Zimbwe na safu nzima ya ulinzi ya Simba, akifunga mabao 2 na asisti 1 katika michezo hiyo mitatu. Hivyo Jumapili ni nafasi nyingine kwa Zimbwe kulipa kisasi au Ki kuendeleza yale matobo yake kwa Zimbwe. Fiston Mayele na Henock Inonga. Tangu wametua nchini, kila Kariakoo Derby inapokuja kwa mashabiki kunakuwa na burudani mbili zinazosubiriwa. Kwanza ni ufundi wa wachezaji wa timu zote mbili uwanjani, lakini hii vita ya Mayele na Inonga, vituko vyao uwanjani ni sehemu ya burudani ambao mashabiki hawachoki kuiangalia. Msimu uliopita kwenye michezo mitatu ambao walikutana uwanjani, Inonga aliibuka mbabe kwa kuhakikisha Mayele hafurukuti na alimtambia sana kabla ya kibao kugeuka Agosti 13 mwaka huu, ambapo Mayele alitoa adhabu nzito kwa Inonga na Simba yake akifunga mabao yote mawili ya ushindi wa mabao 2-1 huku akimtambia Inonga baada ya mchezo. Clatous Chama na Sure Boy. Kwa sasa Chama ndiye injinia Simba anayeamua Simba icheze vipi. Utulivu wake katika robo ya mwisho ya uwanja ya mpinzani ni mkubwa kuliko wachezaji wote wanaocheza Bongo, na ndiyo maana anaongoza kwa chenga za mauzui mbele ya wapinzani wa Simba kwenye mashindano ya ndani na ya kimataifa. Ndiye mchezaji aliyechangia mabao mengi zaidi ya Simba msimu huu mara baada ya Moses Phiri. Mara nyingi huwa hana wakati mzuri kwenye mchezo dhidi ya Yanga, na hii ni nafasi yake kuthibitisha kuwa anaweza kutawala mchezo huo mbele ya Salum Abubakar alimaarufu Sure Boy ambaye naye amerejea kikosini. Sadio Kanouté na Khalid Aucho, ukiwaagiza kukata umeme wao hung'oa transformer kabisa na kuondoka nalo. Binafsi, ukiacha vituko vya Mayele na Inonga uwanjani, huwa anafurahia kuangalia vita miamba hii miwili, Kanouté kutokea Mali na Aucho wa Uganda. Ni wachezaji hasa na wana roho ngumu kiasi kwamba ni angalabu kuona wanamaliza mchezo bila kadi. Augustine Okrah na Juma Shabani. Kuelekea mchezo huo, Juma anapaswa kujiandaa vizuri, kwani anatarajia kukutana na changamoto mpya ya Mgana Augustine Okrah ambaye ni wa moto kweli kweli, ambapo amehusika kwenye mabao 3 kwenye michezo 4 iliyopita ya Simba ya kirafiki na ya mashindano.